Kama dawa, naomba niseme kwamba hivi wanajisikia poa sana lakini unavyo nazama kitaani kila weekend kuweza kuzungumza na wananchi masuala mbalimbali ambayo yanatuhusu sisi kutoka huku kitaani kwa namna moja au nyingine, na kisha unaweza kuchangia kupitia chakalao la kijanja ambayo inaitwa Ndoto Kubwa ya Clouds TV au vipi? Wiki hii tunazungumzia masuala zima ya bunge jipya ambalo linaanza kazi wiki hii. Basi mimi nikasema okay, mimi nikizama kitaani nizungumze vipi na washikaji? Kitu ambacho nimekifikiria kukifanya leo hii kitaani ni jambo dogo sana. Naita face to face ya mwananchi pamoja na mbunge. Je, wakikutana hawa watu alafu wakaulizana maswali, tuangalie majibu na utekelezaji na mipango ya utekelezaji itakuwaje? Sasa nazama kitaani kwa ajili hiyo tu, nataka ushuhudie na wasikize wananchi wale watatu wakizungumza pindi ambapo wanakutana na wabunge wao, lakini pia na wabunge nao jinsi wanavyojibu. Lakini hawa sio wabunge wa kweli, mimi natengeneza mimi au vipi? Enjoy. Unaitwa nani bro?
Mimi kwa jina naitwa Ahmed Rashid.
Ahmad. Unaitwa nani bro?
Naitwa Jackson Michael.
Jackson, wewe utakuwa mbunge alafu Ahmed atakuwa mwananchi. Sasa pindi ukikutana na mbunge wako face to face, unamwambia kero gani?
Mimi kero zangu vitu vitatu ambavyo vinanisumbua sana. Cha kwanza kuna barabara yetu hii hapa ya Kachube mbovu sana. Kama bajaji, magari nini yanaharibika, afu wananchi wengi wanalalamika matope nini kama hivyo. La pili kujirudia kwa magonjwa ya milipuko kama kipindupindu nini na magonjwa mengine. Na tatu tatizo la umeme.
Okay.
Kitu ambacho nitakifanya mimi kama mbunge nikishapata kama hivyo nimepata malalamiko kutoka kwa mwananchi wangu au wananchi wangu kuhusu barabara, magonjwa ya mlipuko na umeme. Kwanza nitachokifanya mimi nitapeleka kwanza bungeni mjini Dodoma, kwa nitapeleka malalamiko yangu kwamba wananchi wangu wa jimbo langu la Kinondoni katika kata Kijitonyama, barabara ya Kachube, wanalalamika barabara iko hivi na hivi na hivi. Kutaka misaada ili nipate misaada kama mzigo, yani hela, yani kuleta katika kata na kuwapa madiwani waweze kuishughulikia hiyo barabara. Kingine kuhusu magonjwa ya mlipuko, nitachofanya nitatoa elimu kwa wananchi wa jimbo langu au eneo lile ambapo kuna magonjwa ya mlipuko mara kwa mara, jinsi ya kukabiliana na kipindupindu, kwamba tuchemshe maji, mitaro kusafisha, kufyeka fyeka nini ili kuepukana na magonjwa.
Okay.
Na kingine kuhusu kwenye umeme, mwananchi wangu kasema kwenye umeme nalo nitalipeleka hilo swala kule bungeni, nitaambia kwamba katika jimbo langu mara nyingi kuna hata kama hatuna ratiba katika kwa umeme, lakini tunashangaa inatokea katika kwa umeme. Kwa hiyo wao wataniambia kitu gani kinachofanya umeme katika ovyo katika jimbo langu. Alafu nitawasikiza wanasemaje.
Mambo vipi dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ingia.
Ingie. Habari yako brother?
Salama, vipi hali?
Shwari.
Kweli bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwakasonda Julius.
Mwakasonda Julius. Sasa bana, dadangu, naomba nikufanye wewe ni mwananchi wa kawaida. Umekutana na mbunge wetu Mwakasonda Julius hapa. Naomba umpe kero zako zote ambazo zipo katika jimbo lako, alafu tumsikilize mheshimiwa mbunge atatekeleza vipi hizo ahadi zake ambazo wewe umezitoa na yeye kuzifanya kama ahadi akiingia tu mjengoni.
Ya kwanza ni barabara.
Okay.
Barabara hazipitiki, mitaro imeziba, kwa hiyo mvua ikija ni shida.
Okay.
Kwa hiyo tunataka mbunge wetu akiingia bungeni atekeleze hilo.
Okay. Nyingine?
Nyingine uchafu.
Okay.
Uchafu umezidi.
Okay.
Na hali ya kipindupindu hii mnaiona, kwa hiyo tunataka na uchafu nao uzolewe kwa wakati.
Nikiwa kama mbunge na mimi kweli kero hizo barabara nini, kutokana kwamba wananchi wangu walinichagua kwa kura nyingi, napenda sana kuvitekeza vitu kama hivyo.
Okay.
Ingawa kila tunakaa tunatekeleza vitu vingi kwamba nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki.
Okay.
Na mimi sio kwamba mimi natoa hela yangu mfukoni, natemea ufadhili kutoka serikalini au kwa wafadhili ambao wangeweza kufanya hicho kitu. Yeah. Na upande wa usafi nini ni kero kwa kweli, ni kero kwa kweli. Ndio sometimes utakuta wabunge unakuta tunachukua hela yetu ya mfukoni, tunafanya kile kitu ambacho kinaweza kitagemeka kikaondoa kero ile, at least hata mwananchi apate na ile imani kwamba kweli tumemchagua mbunge ambao ina maana pale natunza heshima yangu kwa wananchi.
Kama umegundua, yani kuna kitu ambacho hapo umekipata, na hata nilivyokuwa nauliza nilikuwa na maana yangu. Yani alichokisema ndivyo ambavyo vitu vina kila siku vinatokea. Amesema kabisa kwamba hivi wananchi, I mean wabunge wakaze, yani kuhakikisha kwamba zile ahadi ambazo wamezifanya, I mean wamezitoa, wahakikishe zinasimamiwa na zinatekelezeka. Nilikuwa nataka nijue tu ni kitu gani ambacho hiyo ni neno kutoka kwa mwananchi. Yani ameshamwambia mbunge ambaye unatazama sasa hivi TV yako. Huyu jamaa alikuwa ni picha tu ya mbunge. Yeye sio mbunge. Lakini jinsi alivyokuwa ameongea alafu jinsi alivyoenea Yani kama mbunge fulani hivi, yani kwamba anytime anaweza kukaa kwenye kiti cha kuzunguka alafu akahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Naomba niseme asanteni sana. Asante sana kwa kutumia time yako kutazama Kitaani ya kwangu mimi. Ilikuwa ni mwananchi face to face pamoja na mheshimiwa mbunge, au vipi? Endelea kutazama Ndoto Kubwa ya Clouds TV ambayo inaendelea kubank sasa hivi mpaka ambapo tutakuwa tunamaliza, au sema ubao kidogo. Mimi nitanunua biskuti alafu itakuwa barida, nikapige na maji baridi.